Hamasa ya watu kuingia uwanjani, ametoa tiketi 1000 kwa ajili ya washabiki kuingia uwanjani. Mimi nitanunua tiketi 1000 kwa ajili ya mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo hilo nadhani ni tangazo ambalo nataka mliweke huko. Mimi nitanunua tiketi 1000 na nitawaomba na wadau wenzangu. Kwa hiyo ukifika pale ukija ukikuta wewe upo kwenye wale 1000 ya kwanza, unakuja unapewa tiketi yako, ingia ndani, ingia ndani mpaka zile 1000 ziishi. Nadhani tutakapojipanga huko mbele ya safari, lazima tuwe na chama cha washabiki wa Mtibwa au Mtibwa Supporters Fan Club. Sasa ukishakuwa na mfumo ule ni rahisi sana. Ukishakuwa na ile timu ya chama cha mashabiki, wao wanajipanga kusema kwamba sasa haya, of course unajua siku na kuchangia kidogo nauli, lakini labda kama mwenye basi anataka shilingi 50,000 kuwapeleka mashabiki kwenye mechi Mbeya na kurudi. Sasa naomba washabiki basi nichangeni shilingi 20,000 20, alafu wafadhili watatuchangia pesa iliyobaki na mafuta na kadhalika na nini na chakula cha njiani. Lakini kuna mtu ambaye unaweza kuzungumza naye ukajua kwamba mwenyekiti wa mashabiki wa Mtibwa ni yule pale. Bwana, mko watu wangapi mnataka kwenda Mbeya? Tuko watu 100. 100 ni mabasi mawili. Basi tunaweza kutafuta mabasi mawili. Tafuta mabasi mawili na wanachangia nauli na kadhalika na nini. Ukipeleka mashabiki 100 wameingia pale uwanjani Mbeya kwenye mechi, hata uwanja ule ukijaa, lakini nyinyi watu 100 mmefika, mnaonekana. Coastal Union tulikuwa tunafanya sana pia sana, peleka mashabiki na timu, tunachangishana na kwenda. Kwa hiyo na hili ni jambo ambalo labda tumechelewa kulifikiria kwa mechi ya kesho, kwa mechi ya ndani, kwamba labda tungekuwa na timu ya mashabiki ya kuambia haya bana, kesho kiingilio kwa watu wa kwanza 1000 ni bure. Na kama kuna jambo hilo labda tutalitengeneza, afu usiku tutaliongeza kwenye taarifa zetu.